Akizindua klabu hiyo katika ukumbi wa Maktaba Kuu Maisara, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amesema Wizara ya Elimu inaiunga mkono klabu hiyo kwani ni njia moja itakayowawezesha wanafunzi kutumia muda mwingi katika kujishughulisha kutafuta elimu na kuacha kushiriki katika mambo maovu.
Nimefarajika sana kwamba malengo ya klabu hii vile vile ni kushirikisha wanafunzi wa skuli tofauti, lakini kwa lengo la kujenga ari, upendo na ule utamaduni wa kuweza kusoma vitabu. Lakini naamini tukiendelea na utamaduni huu kwenye klabu yetu, basi wanafunzi nanyi naamini kwamba itakujengeni kuwa vizuri sana, na naomba sana tuendelee kushirikiana, na kama nilivyotangulia kusema awali kwamba wizara yetu ya Elimu na Mafunzo ya Amali tutashirikiana na nyinyi bega kwa bega.
Mwenyekiti wa klabu ya kusoma vitabu Bi Mariam Hamdan amesema lengo la kuanzishwa klabu hiyo ni kuhuisha na kuhamasisha wanafunzi na wanajamii kurejesha utamaduni wa zamani wa kusoma vitabu ambao kwa sasa umepotea kutokana na utandawazi. Bi Mariam amesema klabu hiyo pia inajihusisha na kufanya uhakiki wa vitabu mbalimbali vikiwemo vilivyomo katika mitaala ili kuwajenga wanafunzi kuwa na utamaduni wa kupenda kusoma vitabu na kuweza kupata ufaulu mzuri katika masomo yao.
Lenga vile vile kwamba kuwasaidia wale wanafunzi ili hata katika mitihani yao iwasaidie uchambuzi. Hapa kila mmoja atakuwa anasikiliza kule yake analichukua nyumbani.
Naye mwenyekiti wa BAKIZA Dr. Mohamed Seif Khatib amewasisitiza wananchi kuacha tabia ya kutoa fotokopi vitabu pamoja na kuwasihi wanafunzi kuwa wabunifu wa kuchangia mawazo yao wakati wanapohakiki vitabu mbalimbali katika masomo yao.
Ya kuimarisha kupunguza ujinga wako ni kuwa na maktaba, kuwa na vitabu nyumbani kwako, kidogo kidogo nanua, ili kukusaidia kupunguza gharama hivyo. Kwa hivyo wakati tunazungumza kuhusu kusoma, tunashauri kwamba tuwe na tabia ya kununua vitabu na kuhifadhi majumbani mwetu.
Wanafunzi walioshiriki katika hafla hiyo wamesema miongoni mwa mambo waliojifunza kupitia uhamasishaji huo ni pamoja na kujenga tabia ya kutumia vizuri muda wao katika kutafuta taaluma kupitia vitabu ili waweze kuchambua mambo kwa ufasaha. Nikiripoti Jamila Thabit, ZBC.